Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuelekezana kanuni mbalimbali. Lengo kubwa tu ni kuweza kufanya kazi hii isiwe na hasara bali iwe na faida. Unajua kazi hii inatumia pesa, sio kwa kama inatumia pesa ina maana kwamba lazima tushirikiane maujanja fulani mbalimbali ili tuweze kutegua mitego walioifumba wa jamaa kwenye betting zao na kwenye marketing zao. Jana nilitoa kanuni hii ya over. Jana nilitoa kanuni hii ya over. Jana nilitoa hii kanuni ya over. Sasa kuna mtu mmoja jana aliniambia kwamba ninapotoa kanuni hizi niwe naleta na majibu. Basi kwa niaba yake hebu tupitie kidogo haya majibu. Jana nilitoa kanuni hii ya over, nikazizungumzia kwa kina sana, video yake iko hapo pia unaweza ukaipitia. Na nadhani wewe mwenyewe unaona hata huku kitu kinafanana hiki, kitu kinafanana. Sema hii hapa moja, hii hapa moja na yenyewe ilikuwa ni 1.90, sema katika kubeti ili odds ziliongezeka. Aha, kwa hiyo kanuni hii ya jana ilikuwa ina odds 13. Sasa huyu mtu anakuja kuweka 250 kwenye odds 13. Kweli? Odds 13 unaweka 250. Hapa ingeweka zake hata 2500 leo ingeamka na mahela mengi sana. Unajua wakati mwingine kwenye kubeti usiogope kupoteza. Unajua tajiri, mafanikio ni maumivu. Bila maumivu hakuna mafanikio. Yaani ukiwa mjanja mjanja huwezi kufanikiwa. Wewe umia, kukosa kweli kupo na kupata kupo. Sasa kama huyu mtu odds 13 hizi ameweka 250 amepata 3000. Hebu niambie, kwa mfano angeweka 5000, huyu mtu angeamka leo ana mahela mengi. Huyu maana kwamba angeweka 5000, huyu angeamka na 70,000. Hapo unafanya mambo yako makubwa makubwa fresh, mambo yanaenda. Kwa hiyo kwenye kubetting usiogope kutupia hela. Mimi kila siku nasemaga weka tu hela, hata kama italiwa acha iliwe, ndio mafanikio. Yaani mafanikio lazima uumie, lazima upoteze. Japo usipoteze kijinga kijinga, ila kupoteza pia ni mafanikio na kupata ni mafanikio pia. Basi hii ndio kanuni yetu ya jana, unaweza ukaitazama video yake iko pale chini. Leo nimekuja na kanuni nyingine. Leo nimekuja na kanuni nyingine hii hapa ya over hiyo hiyo. Mwendo ni wa over over. Leo ma odds manene manene, leo odds zake ni nene nene leo. Hii ni kanuni. Hii ni kanuni. Japo ukiangalia huku kwenye odds unaweza kuona odds hazifanani. Japo zinafanana, kuna zingine zinafanana, kuna zingine hazifanani. Aha, kwa mfano kama hii hapa ni 2.3, 2.3, 2.2, 2.2, 2.5, 2.3, 2.3. Unaweza kujiuliza kwa nini odds hizi hazifanani. Sasa ngoja leo nikupe kanuni hii nikuoneshe kitu cha msingi sana. Kwa mfano tuingie kwenye hii, kwenye kwa mfano tuingie kwenye hii, tuingie kwenye hii 2.02, tuingie kwenye hiyo. Okay, umeona kanuni yetu ni ya magoli matatu ndio, lakini kitovu cha kanuni kiko hapa. Kitovu cha kanuni kipo kwenye 1.5 over. Kwa hiyo unapotaka kanuni yako hii uipate, kitu kikubwa ni kuangalia hapa odds 1.32 over 2.5. Yaani hii 2.5 hii 2.5 hii iwe ina odds hizi.
Na ikishakuwa na odds hizi, angalia sasa kwenye magoli matatu kuna odds ngapi? Angalizo. Kwenye magoli matatu inatakiwa odds ianzie 2.08 kushuka chini mpaka 2.02 ndio mwisho. Kwa hiyo ukikuta kuna 2.09 hiyo ni uongo. Ukikuta ni 2.01 hiyo ni uongo. Ukikuta ni 2.00 hiyo pia bado ni uongo. Kwa hiyo inatakiwa odds zake zianzie kuanzia 2.08 mpaka 2.02 ndio mwisho, kama jinsi unavyoona hapa. Yaani hii ni ndio ya mwisho, kanuni ya mwisho kutoka 8 mpaka 02. Lakini kitovu kikubwa hakikisha kuwe kuna hii hapa. Yaani hii ndio njia. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta mechi zako, hakikisha kuna kitovu hiko. Kwa mfano ukiangalia hata hizi zote za kwangu. Ukiangalia hizi zote za kwangu, hizi tuanze na hapa juu. Ukiangalia hapa kamtandao kidogo. Umeona, ukiangalia hata hii hapa, hii nyingine ukiangalia, umeona? Sema hii imeshapunguzwa tayari. Lakini siwezi kuitoa kwa kuwa mwanzo ilikuwa ina kanuni halisi. Ila ukikuta kuna hii 2.01 achana nayo. Yaani usiichukue. Ila kama itapunguzwa, yaani unapotaka kubeti sasa, sababu umeshachukua kanuni zako zote, sasa unataka kubeti zile odds zikapunguzwa au zikaongezwa, wewe twende, kwa kuwa kanuni ni yako ilikuwa ni ile ile ya mwanzo. Tunaangalia kitu cha kwanza, tuangalie kitu cha pili. Lakini kanuni yetu ni hii. Ni hii. Twende mechi nyingine. Labda tuchukue hii hapa. Ukija na hii, umeona kanuni ni ile ile. Ukija hapa umeona kanuni ni ile ile. Kitovu ninachozungumzia ni hiki kitovu. Ninachokizungumzia ni hiki kitovu. Umeona ni hiki kitovu. Yaani hapa kwenye over 1.5 kwa kuna odds ya 1.32. Alafu ndio unaenda sasa kwenye magoli yako matatu unakutana na hizo namba za 2.08 mwisho iwe 2.02. Usichukue tofauti na hapo. Asante na tukutane. Ngoja nitoe kodi labda. Ya, asante. Okay, kitu kingine, sorry sana. Kitu kingine cha msingi, usicheze mechi zile za under. Hata kama hii kanuni utaipata, ila usicheze mechi zile za under. Sijui unakuta labda Brazil, unakuta labda Atalanta vs Torino, afu under, usicheze hata kama hiyo kanuni umeipata. Na pia usicheze mechi za wanawake. Hata kama kanuni hii umeipata, usicheze mechi za under 20 na usicheze mechi za wanawake kwa sababu hazitoi.